Sijui unatutazama ukiwa wapi mtazamaji, kwa yanayojiri hii leo tunamkumbuka mtoto wa kiume katika jamii. Mwezi huu wa Juni ni mwezi ambao tunaadhimisha afya ya akili ya mtoto wa kiume. Je, amekumbukwa? Amesahulika? Asilimia takriban 56 ya watoto wa kiume humu nchini basi wanakumbwa na matatizo ya akili, na pia takwimu zimebainisha wazi kuwa watoto wa kiume wapo katika orodha ya juu ya wale wanaojitoa uhai kutokana na matatizo ya akili. Basi nipo nao wageni wangu studioni ambao wananisaidia tu kupata mwamko ambao tunahitajika kujua kuhusiana na mtoto wa kiume katika jamii anapaswa kusaidika wapi. Nipo naye Benjamin Mutuku, ni mtaalamu wa afya ya akili. Benson Isaboke ambaye ni afisa mkuu mtendaji katika shirika la Men's with Disability Kenya. Benjamin, awali tulikuwa tumewachia kwako na tulipokuwa mapumzikoni tu tulikuwa tunaangalia suala ambalo Benson alikuwa ameibua, akasema katika jamii yetu hivi sasa mtoto wa kiume mara nyingi hakubali. Sisi watoto wa kike tunasema ukiachwa achika, lakini wacha nikwambie Benjamin, hiyo statement hupaswi kuitumia jinsi ambavyo wahitajiki.
Hakika. Eh, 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 eh.
Ukisema acha uachike, kinachofuata si mambo mazuri kabisa.
Eh, eh.
Imefikia wapi kuwa mtoto wa kiume hakubali penzi linapoisha? Maanake matatizo mengi tumeona ni hapo.
Well, kuna yeah, umesema vizuri kwamba matatizo mengi tumeona ni hapo, lakini pia uta realize kuna wanawake pia ambao hawaachiki kweli.
Ehe. Ehe. Kweli sikatai. Sikatai.
Lakini manake tunaangazia mtoto wa kiume na tunajua kweli kwamba mengi ama wengi wanashindwa kuachika. Kuna jambo muhimu sana ambalo tunafaa kufikiria wakati huu. Yale mambo ambayo unaona mtoto wa kiume akifanya wakati huu hayajaanza saa hii.
Aha.
Ni mambo ambayo amepitia kwa muda. So probably alipitia jambo la kuachwa akiwa primary school na akapitia mengine akiwa high school na akapitia mengine. So by the time anakuja kuachwa na huyu mtu, sisi tunaona tu hapa ambapo anashindwa kuachika,
Lakini hatuoni nyuma.
lakini ako na a lot of trauma pale nyuma ambayo hakuna ambaye anaangazia. So a lot of times tunasema kwamba mtu ama tuseme tu mwanaume is a total accumulation, yani ile total ya yale mambo ambayo yote amepitia. Wakati ambapo unaniona hapa, the way nikiachwa ni vile nita behave itategemea na vile ambavyo pale nyuma nimekuwa vipi. Nimekuwa nikielewa kwamba ni sawa kuachwa, alafu maisha inafaa kuendelea. Nimejikimu vipi ambavyo nafaa ku moderate my emotions wakati ambapo jambo kama hilo linafanyika. And so ndio maana tunasema it is very important hawa vijana tukiendelea kuwalea and the different spaces ambazo ndugu yangu ameongelelea, there are a lot of spaces ambazo tunafaa kutumia. Kama wakati huu ni mwezi wa Men's Mental Health Month. Sijui kama organization ambazo wanaume wanafanya kazi wamepata wakati ambao wamepata safe space, wakaketi pamoja, HR wao akawaletea mtu ambaye akawasaidia kuwaongelesha kwamba at least waanze kufunguka, manake ni kazi ambayo tutahitaji tuifanye wenyewe. Kuongelesha mwanaume afike mahali ambapo anaweza funguka itakuwa kazi na tunafaa tuianze, manake the best time to plant a tree was 10 years ago, the next best time is now.
Si rahisi.
So hatuwezi sema wanaume hawaongei, so hakuna jambo ambalo tutafanya. Kuna watu ambao wako makanisani ambao the leaders wa makanisa, misikiti, you need to make those safe spaces. Na vile ambavyo unakuwa na shirika la wamama wanaongelea, vile ambavyo wamama wanaenda chama, kama wewe najua uko kwa chama fulani, tunahitaji tuwe na pia spaces where men wanaenda, na si kwenda kudiscuss Arsenal na PSG peke yake. Waende waketi waongee mambo ambayo wanapitia na mambo ambayo yanawakumba.
Yanamgusa mtoto wa kiume.
Kuna rafiki yangu anaitwa Nyabera.
Yeye ameandika kitabu na inaitwa A Man Must Cry. Na he is going doing that kind of thing and creating safe spaces in organizations na different places so that at least wanaume wapate mahali ambapo wanaweza ongea, na inaweza kuwa hata virtual. Wakati mwingine nilienda kwa shirika moja, alafu nilikuwa naongelesha wanaume na wakaniambia wao wangetaka kufunguka, lakini wangetaka kufunguka kwa mtu ambaye hawajui. So sasa nikiwapatia namba ambayo wanaweza piga kama 1199 ya Red Cross ama 1190 ya LVCT, hizo zote ni toll free. Unaweza piga uongee na mshauri wa kiakili. Itawasaidia more na hawatasema jina, hawatasema pali wapo, watataka tu kuongea, lakini hawataki mtu ajue ni kina nani. You see, hapo ni mahali ambapo at least mtu anaweza anza. So the thing is, kama saa hii tunajua kwamba kuna mwezi utafika kwa hii mwaka, alafu utasikia ni 16 days of activism for the girl child. Na hiyo time mtakuwa mnaongea vibaya juu yetu sisi wanaume.
Leo tunajifunza lakini.
So at least tutafika, we need also more men and ourselves. Kama mimi huwa naenda kwa makanisa and I'm talking to people about mental health. Na wakati ambao tunapata wanaume pia wanataka kuongeleshwa, tunajipeana pia tuongee. Tunahitaji more people to take that responsibility. And this is not going to be a thing that eti wanawake watatusaidia kufanya. Sisi wanaume tunafaa tuchukue that responsibility. Lakini pia wale wanawake ambao wako katika places of policy and decision making, let's also make that happen. Kama huu mwaka tusiwache kwamba hata kama mwezi wa 6 umepita, tusiseme kwamba ni sawa imepita sasa hatutapata wakati mwingine. Get the men in your organization together and let them talk about issues. Kama vile ambavyo ndugu yangu anasema, kuna yale ambao mambo mababu walikuwa wanaongelesha vijana. Saa hii tuko na watu ambao pia wamekomaa pia, wamepitia mambo different. So itakuwa important at least let's have those conversations going on. Thank you.
Asante sana. Naam, Benson, sijui kwa upande wako tu, mwanamke kufunguka si jambo rahisi, lakini Benjamin anasema ni jambo ambalo tunapaswa kulisukumia. Lakini ni kipi ambacho pia kinamzuia mwanamume kufunguka kwa wanasaikolojia au wataalam kama Benjamin? Tutafikia lini ambapo mimi pale nyumbani nikimwambia mume wangu leo tuende pale kwa Benjamin tuongee tu atusikize? Wengi hawakubali. Mwanzo usijaribu, atakwambia huyo Benjamin ni mwanamume kama mimi. Kipi tofauti atasema?
Masuala ya afya, mwanaume kitu ya kwanza akiambiwa amekuwa anataka kuenda kupata matibabu, kwanza lazima atingishe mwili asikie kama ako sawa, mahali ako na maumivu, hii wacha nijaribu kesho, wacha nijaribu leo, kutakuwa namna gani?
Niko sawa.
Ile kitu ameangalia iko mbeleni mwetu most is our roles. Nikienda pale daktari, hiyo muda ni jioni, nangojewa nichukue ka kitu ili tu niende nijikaze pale nipate ile kitu ya kupeleka kwa nyumba, isipoteza mduku.
Nisipoteze muda huku.
So ile aspect of is the challenges of the roles that we have as fathers or as men in the society. Ndio ile msukumo lazima utimize yale majukumu ya nyumba. Pia wanaume hatukubalingi rahisi kama mwanamume ataweza kuwa mgonjwa mpaka alazwe ama alale chini ndio akubali yenyewe nimekuwa mgonjwa. Atatumia kila kitu. So ile kutokubali that energy tuliambiwa sisi ni wanaume wa nguvu, ndio unapata most of the time you get men wamekuwa affected to an extreme, wakienda kutafuta usaidizi too late, na unapata wanaume wanapoteza maisha yao. Hivyo kwa lile jambo lingeangaziwa mapema. For example, ni wanaume wangapi wana initiate kwenda kupimwa virusi ile, acha tuende tuangaliwe, ama kufanyiwa even screening ya our male genitals or issues.
Wachache sana.
Mwanzo watakwambia nenda upime wewe, ukiwa sawa mimi pia niko sawa.
Niko fiti.
Ukiwa sawa niko sawa. So kuna ile challenges that tunakongana kama wanaume, kuenda hospitali ni ya watoto na wamama. So hatujatoa ile dhana like mimi hata kama nang'ang'ana, afya yangu muhimu kwanza. So mi nitaweza iangalia in this perspective, tunataka programs mingi. Kwanza, there is that aspect of creating that kunarrow that gap of a denial, ile ya kusema mimi I want to, hadi kuangalia what you will get than actually serving who you are to be that health. We need to have, let me call it some mentorship or mediation programs, zile za kupeleka mtu safari kwa safari through the lived experiences. For example, mtu ataweza kuwa is a cancer survivor, for example. Anaweza kuja aongeleshe vijana ama wanaume, awaambie hii safari kuna kansa ipo, mimi nilipitia na nilitambua mapema, nilipitia hivi na hivi na hivi na hivi, niliweza kufanya nini kusaidika juu nilitambua mapema, nilianza safari yangu mapema.
Yeah.
Sasa nawahimiza kila wakati, kila mtu akuja ajitokeze apimwe kabla ikifikia ile kiwango ya kukumaliza. And the other thing that I want to tuangalie sana is if we can be able to have, let me call it acceptance journey. Acceptance is very, very, very difficult for anything that comes around. Kufiwa mtu, ile kuachwa mtu, for example, tumetoka hapa, mmoja amepoteza mkono wake ama mguu, amepoteza marafiki. How can you be able to get some guiding policies ama guidance ama something, a guiding document ya kutupeleka through safari ya kuanza kuenda polepole mpaka uchirejee we mwenyewe to a point you will accept, indeed I'm in this situation. I need to start thinking properly, natoka aje hapa, in which nirudi mahali nilikuwa, because things change.
From this situation.
Utaweza wacha familia yako imeenda. For example, umefiwa na mwenzako, utaishi hapa milele. So if we can be able to have some policies or some documents that can be able to bring what we call a journey of acceptance of a situation, mostly that are very critical situations, it can also be able to help a boy child or a man kujikubali to accept some situations or circumstances in life journey, so that ukifika mahali unaambiwa kitu itaweza kufanyikia, ukuwe tayari, kikifanyika ushakuwa tayari na umejipanga. I think if we can be able to get those guidance, it can be able to be great helpful kuelekeza vijana wetu, kuelekeza wanaume wote kwa ujumla, ndio tuweze kuwa na mawazo in a balanced way, zikuja tukakuja kustukia.
Yeah.
Asante. Benjamin, najua una jambo la kuongeza, lakini utakaloongeza tafadhali pia tujuze kuhusiana na hili. Idadi ndogo ya wataalamu wa afya ya akili ipo humu nchini. Labda ni kipi ambacho kitachangia pakubwa kuwepo kwa ongezeko la idadi ya wataalamu wa afya ya akili ya wanaume?
Yeah. Yeah.
Na pia zaidi labda matatizo kama kisa cha hapo juzi, mwanamume ambaye alijirekodi akilia, akawasilisha tatizo, kisha baada yake akamuua mpendwa wake na mwanawe, na kwenye karatasi aliandika na akasema, singewacha mteseke kama jinsi mimi nilivyoteseka. Ni nini kinaweza msukumia mtu kufikia hapo?
Ni vyema kufahamu kwamba mambo hayafanyiki siku moja. Na wakati ambao mtu amepitia for quite some time, I think tunachukua vitu for granted. Leo napitia, kesho napitia, the other day napitia, siongeleshi mtu yote. Nafikiria ni kama pale mwisho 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 nitakuwa bado in control. Manake huyo mtu ambaye amefika such a place, huyo mtu ni mgonjwa.
So wakati ambao tulianza kuona hizo dalili za ugonjwa kwetu sisi wenyewe ama pia kwa watu ambao wako karibu nasi, we should not take them for granted.
Mhm.
It is possible that huyo mtu amepitia a lot of traumatic events.
Mhm.
Mtu ambaye anafika such a place ambao anaamua sasa atakufa na suicide, si mtu ambaye ako sawa akili wakati huo. Huyo ni mtu ambaye ni mgonjwa. Tunasema kwamba suicide ni kama ujiangalie kama uko kwa nyumba ambayo inaungua, uko ndani, kwa hivyo kuna moshi mingi ambayo iko kwa hiyo nyumba.
Mhm.
So ukiwa ndani unajaribu kutafuta mlango na dirisha, hauoni. Lakini mwenye ako nje anaona, anafikiria, anaona si hiyo ni mlango, si angetoka, si utoke hapa na ni mlango imefunguliwa, dirisha ndo hili hapa, si utokee hapo.
Si utoke na hapo. Mhm.
Lakini mwenye ako ndani yeye haoni kabisa. Wakati mwingi huwa mtu ambaye ako at that situation, that is what is happening in their lives, na haoni njia ingine yote kabisa. Kwa hivyo tusingoje wakati ambao tutafika into such a situation. Jambo la pili, kusaidia pia kujua ni vipi ambavyo mtu anafika into such a situation ni kwamba tunafikiria kwamba tuko sawa.
Mhm.
It's interesting, Kenya ukiuliza mtu ako aje, hata kama ako ICU atakwambia ako fiti.
Mhm.
And I think wakati mwingi ni vile pia mtu anashangaa nikikuambia siko sawa utafanya nini?
Mhm.
Manake wewe utashtuka, manake umezoea mtu anafaa kuambia ako sawa.
Mhm.
So a lot of times kuna hiyo stigma ya nikisema siko sawa, then watu wanaanza kutakuwa na what will happen, watu wataniangalia vipi.
Mhm. Mhm.
So ni vizuri kujua kwamba hizi dalili ambazo zinaanza kutokea, na some of those dalili ni kwamba mtu anaanza kujiisolate. Alikuwa anakuja kuwatch ball na sisi, sasa hakuji, tunaanza kusema anaringa.
Haji tena.
It's not it. Mtu hakuwa anatumia mvinyo, sasa ameanza kutumia sana, na ni kama hata haendi kazini ama anaenda kazini amechelewa. Mtu anaanza kulala zaidi ya vile ambavyo alikuwa analala. Kuna pia mtu ambaye hakuwa anaongea sana, sasa anaongea sana. There are a lot of those symptoms ambazo tunafaa kuwa waangalifu kuangalia so that just in case we note there are some of those issues, then tujaribu kumsaidia.
Mhm.
So hizo dalili ni important, and I think kila mtu mahali ambapo yupo tunafaa sasa tuanze kuangalia are there any changes tunaona kwa huyu mwanaume. Huyo mwanaume ambaye alijirecord, I am sure kuna watu ambao walikuwa wameona several wanamzunguka ambao wangeona dalili ambazo zimeanza kufanya kae, hai, hapana.
Wanamzunguka.
Unaona mtu ambaye anaweza kuandikia message aanze kukuambia in case sitakuwa hivi ndio unafaa kufanya.
Mhm.
Watu wanaanza kupeana their properties to so and so na so and so. You can start telling huyu mtu kuna mambo, let's not take them for granted.
Asante Benjamin, labda ninapoona mwanamume anajitenga, anafika nyumbani labda kuchelewa, umesema jambo lingine tu kwa minajili ya mtazamaji ambaye anasikiza.
Yeah.
Anaongea sana kuliko jinsi alivyokuwa anafanya. Kuna wengine hucheka kwa nguvu zaidi. Kuna wale wanasema hisia zinawabeba na hakuwa hivyo.
Yeah.
Ninapojua mume wangu, mpenzi wangu, mtoto wangu wa kiume ana dalili za aina hii, hatua ya kwanza inayopaswa kuchukua ni gani?
Kwanza, hatua ya kwanza ni kwamba manake there is trust between you. Ni vizuri kwamba umu-approach, ujue kama amekuwa vipi, kutaka kujua bila kumfanya asikie ni kama unamchimba.
Mhm.
Alafu tunajuana, manake tunajuana kwamba mimi nikiongelesha my spouse, nikimuuliza hivi atanijibu vizuri ama atanijibu vibaya, is it going to get worse or bad, or better?
Mhm.
So wakati kama huo ni mzuri kwamba nijue kama ni mimi nitaweza kumsaidia kwanza, nisikie kama ataongea. Kama hataweza kuongea, then ni vizuri nitafute mtu ambaye ako karibu sana na yeye.
Mhm.
Niko sure sisi wenyewe tunajua my best friends our people, our spouses, our children.
Mhm.
We know the people who are closest to them.
So that time ni wakati ambao tunaweza jaribu kuwaongelesha ndio waweze kutuambia kama wameona the same na kama kuna jambo ambalo wanaweza kufanya ndio kusaidia. Sasa zaidi ya hapo ni kwamba kuna mambo ambayo ni muhimu zaidi kwamba ukirealize huyu mtu anaweza kuwa danger to himself ama danger to someone else, that person must be reported immediately so that they get admission. So kuna mashirika ambayo yanasaidia kama Red Cross, najua wako na 1199. Unaweza kupiga simu utaongelesha mwanasaikolojia. Najua LVCT wako na 1190. Utaweza kupiga simu upate pia mwanasaikolojia akusaidia, manake kila situation ni different. Ukiongea na mwenye ambaye ako in that field atakusaidia kujua what can I do at this level. Different, najua kuna idadi ndogo ya wataalamu wa kiakili, na pia najua kwa wanaume pia ni kidogo, manake hatuko wengi wale ambao wanafanya hii kazi ya therapy. So ni muhimu kwamba tujue na pia tuelimishe community zetu at the levels, ni wapi ambao mtu anaweza pata usaidizi, kama zile hospitali za serikali ambazo ziko karibu na sisi. Kama hawezi saidia, wataweza kukurefer to a bigger hospital yenye ambayo iko na those kind of services. So at the point you are starting to realize that hizi dalili ni kama zimekuwa kwa muda, then let me find a way to help this person.
Kwa haraka.
Let's not take it for granted.
Aha, asante.
Yeah.
Benson, kama mtoto wa kike, ni sauti gani inayopaswa kuwa nayo pale nyumbani? Maanake wanasema mtoto wa kike ana sauti nyingi sana. Nina sauti ya kuitisha pesa, nina sauti ya kukutuliza unapokuwa na hasira, nina sauti ya kukuandalia pale mezani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametujalia sauti nyingi sana, lakini ni sauti gani ninayohitajika kwa mwanamume ambaye ana matatizo ya akili au afya ya akili? Ndo asije nyumbani nami nasema umeingia saa ngapi, umefanya nini? Labda ni yepi yanapaswa kuzingatiwa?
Kwa huo uhamasisho wa daktari ni wa muhimu sana, na kwa huu mtazamo ni vizuri uangalie symptoms. Mzee amekuwa hivi, lakini kuna mienendo fulani. Kwa wale wenzetu wapendwa, ukishaona dalili za mabadiliko fulani kwa nyumba, chukua muda wako ile, unajua mkiwa na mzee kuna ile lugha ya upendo. Jaribu tu kukaribia, kumuuliza namna gani nimeanza kuona hivi na hivi, mpendo wangu, kuna shida fulani. Ile hali yani kumleta kimpenzi, ile ya kumuonesha ni mtu wa maana na umeona kuna tatizo, hilo litaweza hata mimi kama ni mimi nimeapproachiwa, nitaweza funguka niseme yenyewe kuna shida, na nilikuwa nimekopa loni ya milioni na naandamwa, so niko na hilo na hiyo shida, tufanye nini?
Tufanye nini? Benson, niruhusu tu utaniwia radhi, maanake mapumziko yanatubishia hodi. Umegusia jambo ambalo sitaki lipotee. Tukichukua mapumziko haya, tukirejea utakuwa unachukulia hapo. Alafu leo nimekupatia fursa, niambie ni vitu gani huwa tunafanya ambavyo vinakera wanaume. Tupo hapa kuelimika, usiende mbali mtazamaji, mapumziko ni mafupi.